Habari za huko, hi there. Umepotea? Are you lost? Habari, hello. Ndiyo, yes. Lakini, but. Siujui huu mtaa. I don't know this street. Hakuna tatizo, no problem. Unatafuta nini? What are you looking for? Nataka kwenda Arusha. I want to go to Arusha. Sawa, okay. Kituo cha basi kiko wapi? Where is the bus stop? Kituo cha basi hakiko mbali. The bus stop is not far. Asante. Thank you. Siongei Kiswahili vyema. So this is my first day in Tanzania. Ni siku yangu ya kwanza Tanzania. So make sure you like this video. Through doing that, you will be supporting me so that YouTube is going to push this content to more people, right? Don't forget to subscribe to my channel if you are new here for the next lessons, right? Siongei Kiswahili vyema. I don't speak Swahili well. This is a conversation between a Tanzanian and a foreigner, right? Hiyo ni sawa. That is okay. Unaongea vyema. You speak fine. Najaribu. I try. Kwa kuwa bado ninajifunza. Because I am still learning. Kazi nzuri. Good job. Wewe ni mgeni hapa? Are you new here? Ndio, yes. I came last week. Nilikuja wiki iliyopita. I came last week. Karibu, welcome. Jina lako ni nani? What's your name? Jina langu ni Dennis. My name is Dennis. Vyema kukutana na wewe. Nice to meet you. Mimi ni Chaba. I am Chaba. Vyema kukutana na wewe pia. Nice to meet you too. Unatoka wapi? Where are you from? Ninatoka Canada. I am from Canada. Vyema sana. Very good. Unalipenda jiji hili? Do you like this city? Ndiyo, nalipenda. Yes, I do. Linavutia. It is interesting. Ni kubwa. It is big. Sikujua. I didn't know. Una marafiki hapa? Do you have friends here? Hapana, bado. No, not yet. Usijali. Don't worry. Utapata marafiki. You will make friends. Natumaini hivyo. Not matumaini, that is na. Natumaini hivyo. I hope so. Kama unataka. If you want, I can help you. Naweza kukusaidia.
Unataka kunisaidia? Do you want to help me? Naweza kukufunza Kiswahili. I can teach you Swahili. Nitafurahi. I will be happy. Nahitaji kujifunza zaidi. I want to learn more. Tunaweza kuongea kila siku. We can talk every day. This is my first day in Tanzania, right? Napenda kujifunza. I like learning. Una WhatsApp? Do you have WhatsApp? Ndiyo, kaka. Yes, brother. Nitakupatia nambari yangu. I will give you my number. Sawa, nitakutumia ujumbe. Okay, I will message you. Asante, thank you. Wewe ni mkarimu. You are kind. Wakati wowote. Anytime. Kuwa huru. Be free. Acha tuelekee kituo cha basi. Let's walk to the bus stop. Ndiyo, twenzetu. Yes, let's go. Si mbali. It is not far. Habari, Dennis. So this is my second day in Tanzania. This is my second day in Tanzania. Siku yangu ya pili nikiwa Tanzania. Mazungumzo. Conversations. Habari, Dennis. Hi, Dennis. Uko tayari? Are you ready? Kwa mazoezi ya Kiswahili, for Swahili practices. Are you ready for Swahili practice? Uko tayari kwa mazoezi ya Kiswahili? Ndiyo, niko tayari. Yes, I am ready. Vizuri, good. Ulikula nini? What did you eat? In the morning. Asubuhi. Nilikula mkate na mayai. I ate bread and eggs. Unapenda chai au kahawa? Do you like tea or coffee? Napenda chai. I like tea. Unaamka saa ngapi? What time do you wake up? Naamka saa 12:30. I wake up at 6:30. I wake up at 6:30 or at 6:30. Unaishi peke yako? Do you live alone? Hapana, naishi na shangazi. No, I live with auntie. Nyumba yenu ni kubwa? Is your house big? Ni ndogo. It is small but nice. Lakini nzuri. Huwa unafanya nini kila siku? What do you do every day? Huwa nasafisha. I clean. Huwa napika. I cook. Huwa nasoma Kiswahili. I study Swahili. Hivyo ni vyema. That is good. Huwa unaangalia runinga? Do you watch TV? Ndiyo.
Yes, I do. Huwa naangalia filamu. Filamu is movies, right? Huwa naangalia filamu. You can add huwa naangalia filamu za Kiswahili. Filamu za Kiswahili. I watch Swahili movies. Vyema, great. Chakula chako pendwa ni nini? Your is chako. So I forgot to write chako over there. C-H-A-K-O. Chako. Chakula chako pendwa ni nini? So over here, right, there was chako. C-H-A-K-O. Chako. Chakula chako pendwa ni nini? What is your favorite food? Right? And then over here, huwa naangalia filamu. You can add za, Z A, and then you write Kiswahili, za Kiswahili means Swahili movies, filamu za Kiswahili, right? Swahili movies, this is L. Huwa naangalia filamu za Kiswahili. I watch Swahili movies. Okay, chakula chako pendwa ni nini? Here we go. What is your favorite food? Chakula changu pendwa. You can just say napenda wali na kuku. I like rice and chicken. Huwa unaenda sokoni? Do you go to the market? Ndiyo, huwa naenda Jumapili. Yes, I go on Sundays. Huwa unanunua nini huko? What do you buy there? Huwa nanunua mboga. I buy vegetables. Huwa nanunua matunda. I buy fruits too. Una simu? Do you have a phone? Ndiyo, huwa naitumia. Yes, I use it to learn Swahili. Huwa naitumia kujifunza Kiswahili. Vyema sana. Very good. Unaweza kutaja neno moja la Kiswahili? Can you mention one Swahili word? Unaweza kutaja neno moja la Kiswahili? Can you mention one Swahili word? Napenda furaha. I like furaha. Kwa nini? Why? Ni rahisi kutamka. It is easy to pronounce. Hilo ni neno zuri. That is a nice word. Leo una furaha? Are you happy today? Ndiyo, nina furaha sana. Yes. No, nina furaha sasa. I am happy now. Ndiyo, nina furaha sasa. Yes, I am very or I am happy now. Vyema kusikia hivyo. Good to hear that. Tuendelee kesho. Let's continue tomorrow. Sawa, asante. Okay, thank you. Karibu. Welcome. Endelea kujifunza. Keep learning. Nitaendelea kujifunza. I will keep learning. Naipenda lugha hii. I love this language.
Nitaendelea kukufunza. I will keep teaching you. Asante rafiki yangu. Thank you, my friend. Wewe ni mtu mwema. You are a nice person. Nitakusaidia. I will help you. Utaongea vyema. You will speak very well. Utaongea vyema sana. You can add sana over here. S-A-N-A. Sana. This is A over here. Utaongea vyema sana. You will speak very well. Twenzetu, let's go. Tutakutana tena. We shall meet again. Siku njema. Nice day. This is my third day in Tanzania. Day number 3 or day 3 in Tanzania. Habari za asubuhi, Dennis. Good morning, Dennis. Habari za asubuhi, Chaba. Good morning, Chaba. Leo hujambo? How are you today? Niko vyema. I am good. Nimechoka kidogo. I'm a little bit tired. Nimechoka kidogo. I'm a little bit tired. Wewe, you. Niko sawa. I am okay. Ulilala vyema? Did you sleep well? Hapana, lakini, no, but. Nilichelewa kwenda kitandani. I went to bed late. Kwa nini? Why? Nini kilitokea? What happened? Thank you guys for watching this video. Please don't forget to subscribe if you are new here for the second part. This is the first part. I'm going to upload the second part on Friday, right? So make sure that you stay connected with my channel so you won't miss this coming lesson on Friday, right? Sehemu ya pili ya somo hili nitaiweka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo unaweza ukaweka ukabonyeza kabisa alama ya kengele ili kuweza kuona notification ya somo ambayo nitaliweka siku ya Ijumaa muda kama huu. Kwa hiyo asanteni sana. Pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe na kulike hii video. Asante.